Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo kwenye kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukiwa tuko mwisho wa Ramadhani katika makumi haya ya Lailatul Qadri, kipindi ambacho ni cha kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuidiriki Lailatul Qadri. Leo tutakumbushana jambo moja muhimu sana, nalo ni mtu kufanya amali njema na kuwakumbuka watu wako wa nyumbani. Wengi katika sisi walillahi alhamdu, tunaenda misikitini kukesha, tunafanya adhkari mbalimbali katika kipindi hiki cha mwisho wa Ramadhani, lakini tukasahau familia zetu majumbani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Sio kwamba wewe utoke wende ukakeshe msikitini, wende ukafanye amali njema, wende ukaswali, uache familia yako, watoto wako wamelala, wake zako wamelala, ndugu zako wamelala, nao pia wanastahiki kukipata kile unachokipata wewe, kama ambavyo wewe wawania kuipata pepo ya Allah, wawania kuipata Lailatul Qadr, wawania kuepushwa na moto, basi na familia yako pia. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha dakhala ashru shaddu mizarahu, likiingia kumi la mwisho anakaza kikoi chake, yani kwa maana anazidisha kufanya bidii katika amali njema. Wa ahya lailahu, na anakesha usiku wake. Katika haya masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali kabisa. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha watu wake wa nyumbani. Vipi mimi na wewe tuone kwamba kitanda chetu ni bora? Hivi kitanda chako wewe kitakuwa bora kuliko kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho alikuwa akikiacha akienda msikitini? Hivi mke wako wewe atakuwa bora na watoto wako wewe ambao hutaki kuwaamsha? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaamsha wake zake na watoto wake ili na wao wafanye njema, mambo mema. Kwa nini upendelee nafsi yako bila kuwapendelea watu wako wa nyumbani? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuidiriki Lailatul Qadr. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie swala zetu, atukubalie saumu zetu, atukubalie visimamo vyetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukunjulie riziki zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe mwisho wa Ramadhani hali ya kuwa tumefanikiwa katika yale tulikuwa tukiyafanya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe takwa baada ya Ramadhani, Ramadhani iwe imejenga nyoyo zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze watoto wetu. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi wenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukubaliwa dua zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.